Kutenda haki. Naomba sana neno hili liingie kwenye kilindi cha moyo wako, kule ndani kabisa, unapolala na kuamka, uweze kutenda haki. Usiisaliti ndoa yako, usimfanyie vibaya mwenzi wako, mtendee haki, tenda haki, mtendee yanayompasa mwenzi wako, familia yako itendee haki, usidhulumu, fanya haki yanayokupasa katika familia yako, utakuwa rafiki yake na Mungu. Ndiyo maana leo mambo yamekuwa hayaendi, mikosi imekuwa mingi, kwa sababu kila mtu amefanya mambo kwa ujanja ujanja. Ndoa leo hazina amani nyingi. Kwa sababu gani? Hazitendi haki. Wanandoa hawatendeani haki. Huyu naye anamzunguka mwingine, akimuona tu amuoni, anaingiza mchepuko. Huyu naye akitoka anaenda kumtafuta mchepuko. Kwa sababu hiyo wanafanyiana mambo mabaya. Matokeo yake kumewaka moto kwenye ndoa. Lakini kama tutaishi katika kutenda haki, ndoa zetu zitakuwa na amani. Amani tunaitaka itapatikana. Mambo hayo unayoyapitia yako hivyo kwa sababu hujataka kutenda haki. Hebu tenda haki, tenda haki, mambo yako yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Maana hata kwenye kampuni unalofanyia kazi wamekuona wewe ni mjanja mjanja, lakini ukiamua kubadilika watakuamini. Leo hii una hati yake ya kufukuzwa kazi kwa sababu wamekuona wewe si mtu wa haki, wewe ni mjanja mjanja, kukijisahau tu kitu ukaangalia kulia kushoto, hawajakuona. Unapitia kitu hata kama sio halali yako, wewe unaona umepitisha, lakini yupo Mungu ambaye hawezi akachengwa na lolote lile, hata kama mwenzako hajajua unayofanya, lakini Mungu anakujua kwa sababu yeye huangalia ndani ya mioyo. Hebu ninakuomba sana katika kipindi hiki, badilisha mtazamo wako, iwe ni kiu yako kutenda haki, kama ambavyo tumesoma katika Mathayo 5:6, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri hao watu wako, yani wanakubalika mbele za Mungu. Ni heri, ni heri. Kinyume cha heri ni ole na laana. Kwa hiyo uwe mtu ambaye ni heri, Mungu anakuhesabu wewe ni heri, utakuwa rafiki yake na Mungu na mambo yako yatafanikiwa, kila unalofanya litafanikiwa, kila unalogusa litafanikiwa, kwa sababu uko kwenye cheni ya Mungu ambayo Mungu anataka kwamba tutende watu wote haki duniani, na Mungu atakufurahia sana, na Mungu atakupenda sana. Hebu ninaomba sana somo hili liingie ndani ya moyo wako na yawe ndio maisha yako. Tanzania yetu itakuwa na amani, Tanzania yetu itakuwa shwari, dunia yetu itakuwa nzuri. Lakini leo mambo haya yanapatikana kwa sababu watu wamekataa kutenda haki ambalo ni takwa la Mungu. Wanataka wapate amani bila kutenda haki. Tenda tu haki, tenda tu haki, utaona mambo yote yatakaa sawa, mambo yote yatakaa sawa. Amani haina haja ya kupiganiwa kwa nguvu. Ukitenda haki lazima amani itakuja, kama nilivyokuambia kwamba amani ni zao la haki. Kwa hiyo haki inapo, ndio maana tunaita mbegu ya haki. Maana yake ukishapanda, ukipanda mbegu hii ikachipuka, huwa ina faida sana, unapata matunda yake, kama tulivyosoma wakati wa kwanza somo mwanzoni katika kipindi kilichopita, ya kwamba na tunda la haki hupandwa na wale wafanyao amani. Kwa hiyo unapopanda mbegu hiyo ya haki, unapopanda huwa inaota, ikiota inachipuka, ikichipuka inakuwa, inatoa matunda. Matunda yake moja wapo ni amani, ni tunda la haki. Upendo ni tunda la haki, na mambo mengine, na mambo mengine yanapatikana. Kwa hiyo ishi katika haki. Na uzuri wa mbegu hii, ukiipanda huwa lazima iote, lazima iote. Ukipanda haki, ukapanda haki, utatendewa haki na wewe utafurahi. Lakini ukitenda chuki, ukatenda dhuluma, lazima hiyo mbegu pia itaota. Matokeo yake ikishaota, utaanza kulalamika, utalaumu watu, wananionaje? Kumbe chanzo ni wewe, ulipanda nini nyuma. Lakini ukipanda haki, nakwambia utaiona dunia ni nzuri, utaona dunia nzuri, kila mtu atakuamini, kwa sababu mbegu hii huwa inachipuka, inaota, inachipuka, inakuwa, inatoa matokeo yake. Naomba sana upande mbegu hii ya haki, utafurahia maisha yako wewe na watoto wako na vizazi vyako vyote. Mungu akubariki sana. Ishi katika hilo neno, litaendelea. Shalom.